Karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio KMKM, na leo ni siku ya muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika. Tupo na mwenyekiti wa halmashauri ya Mbulu Vijijini, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hali halisi pia utunzaji wa mazingira katika halmashauri hiyo. Karibu sana mwenyekiti, jitambulishe tuzungumze.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Joseph Ando, mwenyekiti wa halmashauri ya Mbulu. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi wa Tanzania baada ya kuungana nchi ya Tanganyika na Zanzibar, ikazaliwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo muungano huu umeendelea kudumishwa na viongozi. Kwanza tunakumbuka waasisi wa Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume. Hao ndio waasisi wa muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar ambayo kwa sasa tuko ni nchi huru, nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika kumbukizi hizi za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa muungano huu wa Tanzania tumeendelea kukumbushwa katika utunzaji wa mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini kama halmashauri tumeendelea kuenzi muungano, lakini hasa katika upandaji wa miti katika taasisi za afya kwa maana ya hospitali ya wilaya, lakini pia katika taasisi za elimu na maeneo ya vyanzo vya maji. Tumeshapanda miti 450 jana kwa hospitali ya wilaya, lakini tunaendelea kupanda miti katika eneo la halmashauri, lakini pia tumeenda kupanda miti 1000 katika eneo oevu katika mji wa Dongobesh kwenye chanzo cha maji katika kijiji cha Dongobesh. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi katika mwaka huu wa miaka 59 wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tumeendelea kuwahimiza wananchi waendelee kupanda miti na kutunza vyanzo vya maji katika maeneo yao, hasa katika mkoa wetu wa Manyara, hususan halmashauri yetu ya wilaya Mbulu.
Mwenyekiti, swali la mwisho kabisa, tunafahamu halmashauri yako ni miongoni mwa halmashauri ambayo inanufaika na hewa ya ukaa kule ya Eda Chini. Labda nini wito wako katika wale wananchi ambao wananufaika pale na halmashauri katika kutunza yale maeneo ya misitu katika eneo lile?
Kwanza ni kweli halmashauri yetu ni miongoni mwa halmashauri chache zinazonufaika na hewa ya ukaa kwa sababu ya utunzaji wa mazingira ya eneo la bonde la Eda Chini, ambao tuna vijiji vinne ambavyo vinanufaika na hewa ya ukaa, ikiwepo kijiji cha Eda Chini, Mongwamono, Eshkesh na Enda Jachi, ambayo vijiji hivi vyote vinanufaika na hewa ukaa ambayo takriban kila mwaka wanapata si chini ya milioni 100. Kwa hiyo zile milioni 100 inawasaidia wananchi katika kusukuma maendeleo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wote hasa wa bonde la Eda Chini, lakini pia na viunga vyote vinavyozunguka misitu ya hifadhi ya asili ya vijiji vya Mongomono, ya Eda Chini, Eshkesh na Eda Chini, waendelee kutunza mazingira, kuhifadhi maeneo haya kwa ajili ya vizazi vijavyo, lakini pia kwa manufaa ya taifa letu. Tuendelee kutunza mazingira ili tuweze kuishi katika mazingira yenye hewa safi na salama.
Labda nyie kama serikali au halmashauri, ni jitihada gani pia ambazo mnazichukua katika kuhakikisha mnaendelea kunufaika na msitu ule wa Eda Chini?
Kwanza kama serikali tumepanga mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji mbalimbali. Ukiacha vijiji hivi ambavyo tayari vinapata hewa ya fedha kwa ajili ya fedha za ukaa kutokana na utunzaji wa mazingira, tumeendelea kuhamasisha wananchi katika kupanga mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji vingine ambavyo tunadhani kwamba wakiendelea kutunza yale mazingira watapata maeneo safi kwa ajili ya kuvuna hewa ya ukaa, ili pia wao wanufaike na mapato yanayotokana na hewa ukaa, lakini pia na wao wapate hewa safi kwa ajili ya matumizi ya binadamu.